Timu yako nje ya kiwanja, timu inaingia kiwanjani, kuna kazi kubwa inafanyika kule nje. Lakini ukiangalia Simba kutoka kwenye usajili wakaja kwenye pre-season, kwa maana maandalizi, wameanza kuingia kiwanjani, unaweza kuona rotation ya timu ya Simba jinsi ilivyokuwa, lakini upana wa kikosi unaweza ukawa unahalalisha kwamba Simba walideserve kuwa kwenye nafasi. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi, unajua ligi ya Tanzania ime miaka mingi, hiki ni kikombe cha 57 leo, lakini vilabu vinavyotawala ubingwa huo ni Simba na Yanga. Simba akiwa amechukua mara 27, I'm sorry, mara 27 Yanga na mara 21 Simba. Katika hali ya kawaida nchi kubwa na vilabu vingi ambavyo vilikuwa vinajaribu vinaingia na kutoka, ushirika Moshi, sijui CDA, sijui nini, bado wanabaki kuwa Simba na Yanga, Simba na Yanga. Pale naweza nikakiri kwamba bado kuna udhaifu katika ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu tulitarajia katika mara 27 za Yanga, mara 21 za Simba, wangekuwa watu wengine wanaingia. Lakini tunapozungumza leo kwenye historia, unazungumza Cosmopolitan, unazungumza Pan Africa, unazungumza Tukuyu Stars, unazungumza Mtibwa Sugar, zinaingia mara moja, Coastal Union na Azam 2014. Katika hali ya kawaida unaweza kuona kwamba bado tunahitaji kufanya kazi kubwa, mipango kazi ya kutosha, shirikisho la mpira Tanzania na wadau wengine wa mpira na sera kwa ujumla wake, na hasa kwenye swala zima la kusimamia ligi, ili tuwe na timu ambazo zikiibuka hazifi. Leo tuna Namungo imecheza mpira mzuri msimu wake wa kwanza, lakini ndani ya miaka 4 5 ijayo hatuna uhakika Namungo itakuwa sehemu gani. Tumeona timu nyingi za mashirika zinaibuka zinakufa, lakini Simba na Yanga na baki. Kwa hiyo ukija kwenye ubora wa ligi ya nchi hii, wakati mwingine inaweza isionekane kuwa bora sana licha ya ushindani mkubwa unaoonekana kiwanjani, kwa sababu ya kuwa na timu mbili tu zenye ushindani wa kweli. Azam amekuja, lakini leo unamuona kabisa kwamba nadharia zake, filosofi yake unashindwa kuelewa mission ya Azam ni ipi, sababu wana kila kitu, wana miundombinu, wanasajili vizuri, lakini at the end of the day unawakuta pale leo wanagombania nafasi ya pili, hawana wazo la kuwa mabingwa. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kusema kwamba ligi ya Tanzania inahitaji kufanyiwa mpango kazi, inahitaji mipango madhubuti mipana, ili tuwe na ligi bora.
Mwalimu Kashasha, swali langu la mwisho, au umepata nafasi ya kuiangalia Simba katika michezo kadhaa ya hivi karibuni, lakini pia umepata nafasi ya kuangalia Yanga michezo kadhaa. Tunaenda tuna siku 4 kutokea sasa, tunaenda kushuhudia mchezo wa Simba na Yanga kwa mara nyingine tena. Tutarajie mchezo wa aina gani kiufundi?
Asante sana. Mechi ya Simba na Yanga siku zote inakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya kilicho nyuma ya Simba na Yanga. Ni timu zenye upinzani wa jadi, ni timu ambazo zipo muda mrefu. Kwa hiyo kuna swala zima la heshima na mtu kujaribu kutengeneza brand yake kupitia kwa mfunga mwenzie. Lakini ukija kwenye sura ya timu jinsi zilivyo, Simba wanaonekana kuwa na nafasi pana kwa sababu ya uwezo mkubwa waliokuwa nao wachezaji wake, lakini na idara zikiwa zimebalance, idara zimeenea nyuma, katikati, mbele. Yanga sio siri, msimu mzima wamesafa mno kwa sababu wana idara mbili ambazo zinafanya kazi kwa uwiano wa kutosha au uwiano unaolingana, lakini ukienda mbele Yanga wanakuwa wanapata tabu sana, na ndio maana ushindi wao umekuwa ni mabao machache sana, 1, 2, nayo ni draw. Lakini kwa jumla wake mpira wa Jumapili utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu Yanga anatafuta dirisha la kutokea kwenda kwenye international tournament. Simba already ni bingwa, lakini kwa kile nilichosema pale awali, ile heshima, Simba atatamani kufungwa mara mbili mfululizo ndani ya miezi miwili au miezi mitatu au msimu huu na Yanga. Kwa hiyo nafikiri ugumu utakuja pale kwenye kujituma mchezaji mmoja mmoja, lakini pia benchi la ufundi au mabenchi ya ufundi